Ni saa 2 kamili usiku mtazamaji, saa za Afrika Mashariki, nikikuletea taarifa zetu za Undugu Matukio. Jina langu ni Emmaculate Karimi na niko naye Priscilla Mwangi kwenye lugha ya ishara. Karibu tuanze na vidokezo. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen abaini kuwa watawakamata wanasiasa anaosema wanatumia wahalifu kuvuruga amani eneo hilo.
If it reaches a stage where we have to arrest some politicians and deal with them, we'll do it so that we can make the county peaceful.
Watu wawili wauawa baada ya kuvamiwa na wahalifu Mogotio Baringo.
And one Kipchirchir. Kipchirchir is from Mogotio. He's a young man, I know him. He's called Philip Kipchirchir. He's a good man. He was a driver. He was driving to Nginyang market for animal market shop.
Marehemu Papa Francis anatarajiwa kuzikwa Jumamosi ya tarehe 26 mwezi huu.
Pope Francis always said, "Do not forget to pray for me."
Dimenticatevi di pregare per me.
Na kamati yabuniwa kuchunguza madai ya biashara ya uuzaji wa figo katika hospitali ya Mediheal.
Basically, what we are going to look at is assess the legal and ethical integrity of the transplant processes that are going on at Mediheal.
Naam, taarifa hizi pia nikikukumbusha kuwa unazipokea kupitia mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV. Karibu tuandamane hadi tamati. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amedokeza kuwa asasi za usalama hazitasita kuwakamata wanasiasa katika eneo la Trans Nzoia ili kukabiliana na wahalifu wanaosababisha utovu wa usalama katika maeneo hayo. Alipokuwa anahojiwa na kamati ya usalama, Murkomen amebaini kuwa utovu wa usalama katika kaunti ya Trans Nzoia unatokana na magenge yanayofadhiliwa na wanasiasa ili kuendeleza ajenda za kibinafsi. Aidha, Murkomen ametakiwa kueleza hatua anazozichukua kuhusu visa vya usafirishaji haramu wa binadamu, huku akiandamwa na suala la utepetevu wa maafisa wa KWS.
Huku visa vya utovu wa usalama katika maeneo mbalimbali nchini, hasa katika kaunti ya Trans Nzoia vinapoendelea kuripotiwa,
I don't think that Trans Nzoia really have gangs at the level of gangs, but they have goons.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amejitokeza na kubaini kuwa utovu wa usalama katika maeneo hayo unaendelezwa na kundi la wahalifu wanaofadhiliwa na wanasiasa ili kujipatia umaarufu kisiasa.
These are people who are hired per session. So some leader was going to some village, he doesn't want to go alone. I don't know why you're fearing his own people. You carry goons, they reach a funeral, they start a fight.
Akihojiwa na kamati ya usalama, Murkomen amebaini kuwa vitengo vya usalama vinaendeleza juhudi za kurejesha usalama maeneo hayo, akiweka wazi kuwa hawatasita kuwakamata wanasiasa iwapo watahitajika ili kukabiliana na uhalifu.
A lot has been done so far to deal with those, to dismantle those goons, but still a lot needs to be done. If it reaches a stage where we have to arrest some politicians and deal with them, we'll do it so that we can make the county peaceful.
Aidha, Murkomen ametakiwa kueleza hatua zilizochukuliwa kutokana na kesi ya mauaji ya Brian Odhiambo yaliyohusisha maafisa wa KWS, waziri huyo akitoa hakikisho kuwa wahusika watachukuliwa hatua, huku swala la kutokuwepo kwa shirika linaloangazia utendakazi wa maafisa hao likiibuliwa.
The intention to prosecute this person is there, and I don't think there is a room for cover-up. I can give assurance to the public that in the fullness of time, this person will be charged. There is no escape route. Somebody somewhere will be charged. The same way I gave the same undertaking on the case of Nakuru, which was also involving KWS.
Zaidi ya hayo, akitakiwa kueleza atakavyokabiliana na swala tata la usafirishaji haramu wa binadamu, Murkomen akibaini kuwa vitengo vya usalama vimeimarisha juhudi za kukabiliana na visa hivyo, Huku akitoa wito kwa viongozi kushirikiana katika uhamasishaji wa umma.
This thing of human trafficking, as you know, is a serious global problem. Perhaps a special police unit for human trafficking will have to be established at some point. It might be actually necessary so that even if it is not a fully fledged, that it is all over, but a smaller unit that thinks through. Community awareness and civic awareness is extremely important. It's important for us as leaders to voice these issues continuously and to ask religious leaders in every area as we come.
James Mwangi, Undugu TV.
Watu wawili waliuawa huku wengine wakijeruhiwa vibaya baada ya wahalifu kuvamia msafara wa malori yao walipokuwa wanasafirisha bidhaa eneo la Mugoito, Baringo. Mbunge wa eneo hilo Kibore akisema kuwa ingawa serikali imedidimiza visa hivyo, sasa inaonekana kuwa wahalifu wao wamebuni mbinu mpya ya kuvamia wananchi barabarani. Aidha, kamanda wa polisi katika eneo hilo akisema kuwa kamwe hawatakubali visa hivi kuendelea kwani vinaharibu biashara za maeneo hayo.
Sasa mimi wakati tulipofika pale, kuna mahali kuna kitu kama kaslope hivi. Ndio hapo ndipo penye tuliona watu wameanza, ule ambaye alikuwa mbele yangu, hii risasi, hii bunduki alishuti, hii alishuti akiwa mbele yangu. Lakini mimi sikusimama. Sasa wakati nilipokosa kusimama, nilikuwa kwa speed, nikaenda nikapita, ndiye aliweza kupiga hii risasi ambayo ilipiga pande hii na ndiyo imeua huyo ambaye tulikuwa na yeye.
This morning we lost two young men, one Kingori and one Kipchirchir. Kipchirchir is from Mogotio, he's a young man, I know him. He's called Philip Kipchirchir, he's a good man. He was a driver. He was driving to Nginyang market for animal market shop, animal market, and he was killed along the way. He was ambushed and killed along the way. But the banditry has changed from cattle rustling to now highway robbery and highway hijacking. And we want to commend the government for flushing out the bandits, but still work has to be done in terms of they are trying to change tact with some retaliation and highway robbery and ambush that I think they are behaving now like Al-Shabaab. They are behaving like terrorists, that they no longer go to the bush, they wait for the people along the road. So we want to ask the government to intensify patrol, to intensify security, and to make sure that they really, really flush them out of our roads to make the road safe. Crime is crime. You know, crime doesn't mean it comes from a community. It's a crime, and criminals are criminals. You don't have to look at them from the community they come from. Some of them come from different community. Some of them come from the same community.
Katika ule msafara majambazi waliweza kutokea msituni na wakaanza kumiminia magari marisasi. Uzuri ile msafara ilikuwa na escort ya OCS Waloruk na waliweza kurespond, na baada ya hiyo wakaenda kuanza kutafuta nini imetokea. Mwishowe tukapata kwamba mtu mmoja aliweza kuuawa. Ukiwa na watu ambao wanaanza kufikiri kwamba wanaharibu biashara hii kwa kupiga magari barabarani wakiharibu uchumi ya mwingine, hiyo hatutaweza kuvumilia. Tumeweka mikakati na kuanzia leo tutakuwa tunaongeza patrol katika hiyo barabara.
Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa mwakilishi wa wadi wa Kariobangi Kaskazini Joel Munuve ameaga dunia asubuhi ya leo alipokuwa anapokea matibabu katika hospitali moja ya kibinafsi. Inaripotiwa kuwa kabla ya kufariki alilalamikia maumivu ya kifua, japo baada ya kukimbizwa hospitalini akaaga dunia. Spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Kennedy Ngondi amemsifia kama kiongozi aliyekuwa na bidii na aliyekuwa na moyo wa kujitolea.
The leadership of the County Assembly of Nairobi is deeply saddened to announce the untimely passing on of one of our members, Honorable Munuve, who is elected member of the County Assembly up to date for Kariobangi North Ward. He suddenly collapsed and passed away earlier today. Honorable Munuve was a dedicated leader, a tireless servant of the people, and a passionate voice in the assembly. We mourn not only the loss of a colleague, but a brother whose presence and insight enriched our institution and uplifted many. His sudden demise is a profound loss to his family, His constituents and the entire Nairobi City County government. On behalf of the County Assembly of Nairobi and my own behalf, as the Speaker, we convey our deepest condolences to the family, friends and constituents of Honorable Munuve. Our thoughts and prayers are with them during this difficult time.
Umeelezwa na spika kwamba tumepoteza mmoja wetu. Alikuwa rafiki wangu wa karibu sana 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 sana. Mara nyingi tulikuwa tunatembea pamoja na yeye na hatujui nini imefanyika leo mpaka akaaga. Tunaombea Mungu aweke roho yake mema peponi, lakini kwa sasa tungeomba sana kama familia ya assembly, wanasiasa, alafu tena familia yake, tupatie muda kidogo wajirecollect so that we address this issue.
Mazishi ya Papa Francis yatafanyika Jumamosi ijayo tarehe 26 mwezi huu. Tarehe hiyo imeafikiwa na makardinali waliokutana Vatican kupanga mazishi hayo. Mwili wa kiongozi huyo wa kanisa Katoliki aliyefariki Jumatatu kwa sasa umelazwa katika makao ya Casa Santa Marta alikoishi kwa miaka 12 ya huduma yake.
Kwa mara ya kwanza tangu kufariki kwa Papa Mtakatifu, mwili wake umeonekana kwa umma ukiwa umelazwa katika makao yake ya miaka 12 ya Casa Santa Marta, huku ukilindwa na wanajeshi wanaomlinda Papa Mtakatifu.
Pope Francis always said, "Do not forget to pray for me."
Mji wa Vatican mapema leo ulitoa picha za Papa Francis katika jeneza la mbao akiwa amevalia vazi jekundu na rozari mkononi. Haya yanajiri huku makardinali waliokutana Vatican wakitangaza kuwa Papa Francis atazikwa Jumamosi ya tarehe 26 mwezi huu wa Aprili. Mwili wa Papa Francis ukitarajiwa kusafirishwa kutoka kanisa la Casa Santa Marta hadi katika kanisa la St. Peter's Basilica siku ya Jumatano saa 3 asubuhi na kusalia hapo hadi siku ya mazishi. Mazishi hayo ambayo yatakuwa ya kawaida yataongozwa na Kardinali Giovanni Battista ambaye ni mkuu wa taasisi ya makardinali. Watakaohudhuria mazishi hayo ni makardinali, makasisi, maaskofu na maaskofu wakuu kutoka pembe zote za dunia. Rais wa Marekani Donald Trump vilevile akitarajiwa kuhudhuria mazishi hayo. Kifo cha Papa Francis kimeibua huzuni chungu nzima miongoni mwa waumini wa kanisa Katoliki kote ulimwenguni.
I now ask you to be upstanding.
Nchini Kenya, wabunge wakisalia kimya kwa dakika moja kama ishara ya kumuomboleza.
I want to bring in the leadership of this parish and that message of the late Pope. Leadership that is transparent, accountable to the people you lead, to Christians, even at national level. Then, even the other day, his last message was to have peace in the world and even to address the Middle East crisis.
Viongozi wengine wa kisiasa na wa kidini nchini wameendelea kumuomboleza Papa Mtakatifu.
Kuna watu walikuwa wanashinikiza jambo hilo kupitia wajumbe wao au katika mwamko wa mambo leo katika nchi mbalimbali wanaosukuma ndoa za jinsia moja. Kanisa kwanza tulisikanusha hilo, na baadaye hata tulipokuwa na mikutano wengi waliomba radhi kwamba ilieleweka makosa.
La huzuni, lakini kwetu ambao tuko na imani kwamba tuko humu duniani lakini tutaondoka duniani hii, kwetu ni kusema amepumzika, amepumzika, anaenda kwa.
Victor Kayanda, Undugu TV.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Papa Francis ndiyo inanipa fursa ya kwenda pumziko fupi, ila nakusihi usicheze mbali.
Machakos headquarters ya ABC yote. Tunafundisha nguo za wanawake mwaka moja, za wanaume mwaka moja. Kwa hivyo ni miaka 2 na mtu anafanya mtihani ile ya government. Wale wanaweza kujiunga na hii shule ni wanawake na wasichana kutoka klasi 8 kwenda juu anaweza kusoma. Na shule ni boarding kwa yule anataka. Tunachukuana wakati wote, mtu yule atapata nafasi anaweza kuja kujiunga na shule kwa sababu iko syllabus tunafuata. Kwa hivyo mtu akiingia tunamwanzisha kwa syllabus.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuzidi kukujuza zaidi. Kamati ya afya bungeni imebuni kamati itakayofanya uchunguzi wa tuhuma na biashara haramu ya figo inayosemekana kuendelezwa katika hospitali ya Mediheal Eldoret. Kamati hiyo itachunguza iwapo hospitali hiyo imekuwa ikiendeleza biashara ile ya uuzaji wa figo kinyume na sheria kama inavyokisiwa kwa siku 80. Aidha, kufikia sasa uongozi wa hospitali hiyo umepinga madai kuwa wamekuwa wakiendesha shughuli hiyo kwa njia isiyofaa. Siku chache baada ya hospitali ya Mediheal kudaiwa kuwa inahusishwa na biashara ya uuzaji wa figo, kamati ya afya bungeni imebuni kamati itakayochunguza tuhuma za biashara haramu ya figo katika hospitali ya Mediheal. Kamati hiyo ikitarajiwa pia kuchunguza kwa kina kanuni zinazofuatwa katika hospitali ya Mediheal ili kubaini kama haswa walifuata sheria zilizowekwa kuhusiana na upandikishaji wa figo.
What this committee has just done now is actually set up an inquiry, a committee inquiry on what exactly has gone on. And basically what we are going to look at is assess the legal and ethical integrity of the transplant processes that are going on at Mediheal. Also, we are going to examine the role of foreign nationals and potential transplant tourism, where people come and move seeking where they can do transplant, whether those are legal or not.
Wakili wa hospitali amepinga kuwa wamekuwa wakiendeleza shughuli ya upandikishaji wa figo kwa njia isiyostahili, wakisema kuwa wana vyeti vinavyowaruhusu kufanya kazi hiyo. Pia wameongeza kuwa wana umahiri wa kutosha wa kufanya upandikishaji, jambo ambalo wamekuwa wakitekeleza kwa njia inayostahili.
We are a licensed facility. The hospital is licensed to undertake these processes. These procedures, we are licensed. The Ministry of Health has the capacity to understand what we are doing.
Again, as I'm saying, all these allegations, whatever you've had out here, there's a scientific audit coming. We have files on all these patients. We have files on all these procedures. You will be able to look at them. You'll be able to interview all these patients you're talking about, the donors, you'll be able to interview them and get their right stories. One thing that we'll be able to demonstrate tomorrow with our specialists is that the hospital is not involved in the donor-patient relationship. We're not engaged in that at all.
Viongozi hao pia wamesema kuwa wana rekodi za kila mtu waliomfanyia upandikishaji na kuwa wako tayari kuwasilisha rekodi zao, na ni vyema waliofanyiwa upandikishaji pia kupigwa msasa ili kupata maoni yao kuhusiana na suala lote nzima.
The government of Kenya has had these concerns. You've had an opportunity to run your own investigative report. The only way any of us will be satisfied with all this is this audit that is being undertaken. And I keep on saying, it's a scientific audit. Make sure you attend to it. Bring in your evidence that the process is flawed, or someone has been cheated somewhere, or that our procedures are not proper, a patient has not received proper aftercare. You will have that opportunity. You've seen the initial report, which someone is saying is doctored. We know what is happening out there. We know who's trying to come after us, but we will reveal everything at the audit exercise.
Immaculate Karimi, makala ya Undugu Afya. Tukiangazia mengine ya kilimo ni kuwa wakulima wameshauriwa kutokata majani chai yao kutoka shambani ingawaje wanakadiria hasara katika kilimo hicho. Ushauri huu ukija wakati ambao serikali inatarajiwa kubuni sera itakayowasaidia wakulima wa majani chai wanapouza zao lao katika soko la humu nchini na nje ya nchi. Serikali ikishauriwa kutobuni sera ambayo hawajakubaliana na wakulima ili wasije wakaikataa.
We are heading to public participation, which I think should be there maybe in 1 month's time. I want to call the players who are the stakeholders, the directors of tea factories, to take keen interest on that bill, so that we may not find ourselves in the mistakes that we got ourselves in at 2021, whereby the proposals that people are raising, they became now a barrier to farmers' benefit. Like now the direct market, which was restricted by regulation, which was done in 2021. That regulation affected the farmers to a point that Kanyaine, we lost the fair trade support. Therefore, we wish to call, and I want to thank the CS Mutahi Kagwe, because he has come in now, he has removed that, but that is temporary. We want to put structures that are farmers friendly. Let's not bring personal interest. Let's not bring infights in this. Let's concentrate to make sure we give ideas that will help our farmers to earn and make more out of their farming.
Through premiums accumulated from fair trade premiums, we have grown over the time to around 6,000 members. We are also serving members now not only of Kanyanyaine, but of Githambo Tea Factory and Gatongoro Tea Factory. We have accumulated our asset base over the last 10 years to around 132 million.
Ilipeana ripoti yake.
Tuombe serikali yetu ni tusaidie sana
Auditor, minute number 5, alipeana ripoti yake na ikakuwa confirmed.
kwa tuongezea miradi na kutusaidia mambo ya majani, watuangalilie sana.
Auditors waliomba waendelee kufanya hii kazi na walikuwa appointed kwa mwaka wa 2024.
Tunaweza tufurahie tukiona tunapata kitu kwa mfuko yetu. Tunataka tuone kama sisi ni wakulima na tunapata kitu.
Jane Ngure akapropose, Margaret Wambui akasecond.
We have witnesses where farmers now are uprooting tea. But because of the anticipated reforms, I would urge them even to continue and continue more planting. And for those who have neglected them, they go back to their farms and ensure that their farms are okay and they are productive.
Wazee wa jamii ya Wamijikenda wamemkashifu mwanasiasa mmoja kutoka kaunti ya Kilifi wanaosema anajaribu kumpokonya nafasi mwenyekiti wa kamati ya wanabodi wa bandari ya Mombasa Benjamin Tayari. Wazee wale wakimrai Rais Ruto kuongeza muda wa kuhudumu wake Benjamin Tayari kama mwenyekiti wa bandari ile, kwani manufaa mengi yameonekana tangu kuingia kwake afisini.
Tunajua wazi ya kwamba wako wanasiasa na kuna mwanasiasa anayemwandamana Benjamin Tayari kwamba aondolewe. Sisi tunasema huyo mwanasiasa na aende yeye, lakini sisi hatutaki bandari na nini, Benjamin abaki. Na tunaomba rais, wewe ndio appointing officer, hatuwezi kukubali wewe ushirikishwe na wanasiasa ambao hawana chochote wa kuharibu ili ukosane na Wamijikenda. Wamijikenda wako pamoja na wewe, na tafadhali chukua Benjamin Tayari awe karibu nawe, na utakuwa na karibu na watu wote wa pwani.
We want to make this request to President William Ruto that you extend the contract of Honorable Benjamin Tayari, because we as the coastal people are satisfied with him. We understand that there is a politician from Kilifi who was once an MP. He was also a minister. He was also a governor. He is now a very senior politician in the government who is pushing and lobbying for his own person to be appointed there. But we ask you, the president, to say no, because we are satisfied with what Honorable Benjamin Tayari and Captain William Ruto are doing together. They are working in tandem. They are like twin engine, and Mombasa is now being transformed because of them. So this message, please, President William Ruto, consider it from the elders of Kwale and the Kaya elders that you reappoint Honorable Benjamin Tayari and Captain William Ruto so that they continue the good work that they are doing in Mombasa County.
Kiongozi wa taifa anapotusikia, tunahitaji viongozi wawili wale uliowatia katika bandari la Mombasa wabaki vile walivyo na waongezwe ule muda walionao.
Na tukiangazia mengine katika kaunti ya Machakos ni kuwa shirikisho la kandanda nchini FKF tawi la Machakos limezindua rasmi ligi ya vijana walio chini ya umri wa miaka 17 almaarufu FKF Youth Elite League. Kulingana na Festus Mutuko, mwakilishi wa vijana katika kaunti ya Machakos, uzinduzi huu unanuia kukuza talanta za vijana hasa wakati huu wa likizo. Mkurugenzi wa idara ya vijana na michezo kaunti ya Machakos, Onesmus Situo, akibaini kuwa wataendelea kukuza talanta za wachezaji wachanga kwa kuwapa vifaa hitajika ikiwemo kutoa viwanja vya kufanyia mazoezi.
Tunafanya hivi ili tukaweze kutap talent at young age, ndio upate watoto wetu wanaweza kukua, wakifika miaka 18 wanaweza kuspotiwa na club zetu za Premier League, za National Super League and even to go to the international level. Pia tuna ile system yetu kama shirikisho la kandanda ya FIFA Connect. Tulifanya juzi training hapa Machakos County. Tunataka hao watoto wakaweze kuwekwa katika system ya FIFA Connect. Team 15 za under 15, tuko na timu zingine 15 za under 13 na tuko na timu zingine 8 za under 17.
My name is David Momina. I'm a player of Scotland's Academy, and I'm thankful for the FKA for giving us an opportunity to play in this match. And I enjoyed it. I made many friends and even scored a goal.
It's been really important because it built my confidence, and I've won many games with my team, and I'm proud of the results. So yeah, it's been a great day. I'm grateful to FKF for providing the opportunity to develop our talents, and I'm grateful that they brought it to Machakos.
Na tukiangazia masuala ya spoti kwenye ligi kuu ya Uingereza hapo jana, vijana wa Nottingham Forest waliwacharaza wenzao wa Tottenham Hotspur magoli 2-1. Sasa Nottingham Forest wako nafasi ya tatu kwa alama 60, nao Tottenham Hotspur wakishikilia nafasi ya 16 kwa alama 37. Kwingineko, Burnley waliwalima Sheffield United kwa magoli 2-1, huku Leeds United wakiilaza Stoke City magoli 6-0.